Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutukutanisha sisi sote hapa. Pia niwapongeze kwa jambo hili ambalo mmelifanya siku ya leo. Ni jambo kubwa sana kuliko hata kutoa fedha, kwa sababu tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kuchangia damu si jambo dogo, kwamba unapunguza kitu katika mwili wako ili mwenzako naye aweze kunufaika. Mmekwenda kutuongezea kitu kikubwa sana kwenye benki yetu ya damu. Kuna matatizo mengi ya kiafya yanatupata sisi binadamu, hususan wakina mama wajawazito. Mara nyingi katika kujifungua kwao wanapata matatizo mengi, na wakati mwingine wanapungukiwa damu. Kwa hiyo kwa jambo hili la leo mlilolifanya, mmejijengea hazina kubwa sana mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Sana Bagamoyo. Pia napenda kumkaribisha kaimu mkurugenzi ili aweze kutufungulia hafla hii.
Kwanza tunashukuru leo kupata nafasi hii ya kushirikiana na wenzetu katika zoezi hili la kuchangia damu. Nadhani watu wote tunafahamu umuhimu wa damu kwa binadamu, kwa sababu kwanza anaitwa binadamu. Lakini unajua hata kama ni ndugu yako unasema huyu ni ndugu yangu wa damu. Maana yake ni kwamba damu ni kitu cha msingi kwenye maisha. Na kama tulivyoona hata siku za karibuni kuna matukio mengi ya ajali, lakini tunafahamu pia kwamba kwa ujumla kuna upungufu wa damu kwenye benki yetu ya damu ya taifa. Kwa hiyo tukaona ni vyema tushiriki na sisi katika kusaidia kuongeza akiba ya damu kwenye benki yetu ya taifa kwa kushirikiana na watu wa Damu Salama na wadau wengine kuchangia damu ambayo leo hii tunafanya hapa Bagamoyo. Hii ni sehemu ya sisi kama DStv Tanzania kushirikiana na jamii. Sisi ni wanajamii na tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya jamii kwa kuchangia damu.
Kwa nini Bagamoyo?
Ziko sehemu nyingi za kuchangia damu, na uzuri mfumo wa damu hapa Tanzania haijalishi unachangia wapi. Uwe Bagamoyo, uwe Iringa, uwe wapi, ukichangia damu inaenda kwenye benki ya damu ya taifa na itasaidia wagonjwa. Na tumechangia leo hapa Bagamoyo, lakini sio kwamba hii damu itasaidia watu wa Bagamoyo tu, itasaidia watu sehemu nyingine ambazo kuna uhitaji.